Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, Sheikh Sha'raawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, anatuambia katika maneno ya hikma haya ya kwamba idha raaita alaqatan najiha baina ithnain i'lam anna Allaha thalithuhum. Anasema idha raaita alaqatan najihatan baina ithnain i'lam anna Allaha thalithuhum. Na maneno haya maanake nini? Kwamba unapoona kuna alaka nzuri, alaka iliyofaulu, iliyonawir baina wawili, mahusiano mazuri yanaendelea baina kati ya watu wawili, basi ujue hayajaja bure haya. I'lam, ujue anna Allah, ya kwamba Allah thalithuhum, ni watatu wao. Popote utapoona kuna mahusiano baina taraf mbili, pande mbili, zikawa zinaendelea uzuri kwa mapenzi na kusafiana nia na mambo ya kheri, na kila upande unamtakia kheri upande wa pili anamtakia kheri mwenziwe, ujue kwamba Mwenyezi Mungu ameatilia baraka. Hawa watu wote wana nia na imani safi, na kwa hivyo wanategemea radhi za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu huwatengezea mambo yao huwa yana baraka, na Mwenyezi Mungu anawalinda, wanakuwa katika mapenzi na ulinzi wa Mwenyezi Mungu, katika mwelekezo wa Mwenyezi Mungu, siku zote wanapata taufiki, mambo yao yanatengenea. Kinyume na wanapokuwa wawili, ikawa kila mmoja anamfanyia ujanja mwenziwe, kila mmoja anatizama maslaha yake dhidi ya mwenziwe, ufisadi, ujue kwamba hapa shetani anaingia kati. Na ndio kwa maana ukitizama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema kwamba la yakhluwanna rajulun bimra'atin fa inna shaitana thalithuhuma. Na hapa ukiona alaka nzuri baina wawili, baina pande mbili, ujue kwamba Allah thalithuhum. Kule wanapokuwa wawili, halafu ikawa mfano mwanamme, la yakhluwanna rajulun bimra'a, mwanamme asikae peke yake na mwanamke peke yao wawili, kwa sababu hapo lazima utapita ufisadi. Fa inna shaitana thalithuhuma, shetani anakuwa ni watatu wao. Na ukitizama upande mwingine, wakati Abubakar Siddiq akimwogopea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pango, katika hijra, akaambia akichungulia kwenye miguu yake yote hapa atatuona. Na Mtume sasa akamwambia Abubakar, madhannuka bithnani Allahu thalithuhuma, unaonaje kwa tuko wawili na Allah ni watatu wetu. Idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kumbuka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika pango akimwambia sahibi yake Abubakar Siddiq, la tahzan, usihuzunike wala usiogope, poa moyo, tulia kabisa, inna Allaha ma'ana, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa hivyo kuwepo na Mwenyezi Mungu pamoja na taraf mbili, watu wawili, ujue kwamba hakutopatikana baya lolote, bali kheri tu na mambo kutengenea. Na Mwenyezi Mungu anapokuwa baina watu ambao waliosafiana nia, Mwenyezi Mungu lazima atengezee mambo yao. Kwa hivyo.